Utakuwa baraka kwa watu wote. Rehema na fadhili zako zinifuate siku zote nitakazoishi hapa. Unitakase niwe safi, Bwana wangu, uiponye roho yangu.
Katika asubuhi ya leo tumekuja, e Bwana, tupate faida katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Tumeomba na kuamini, amen.
Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo anatoa mwaliko, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Sasa nimesema hakuna limitation ya mzigo. Hajasema ni mzigo wa namna gani. We jambo lolote unaloliona limekuwa ni mzigo maishani mwako, Yesu ametoa mwaliko, anasema njoo. Unataka nini? Anasema njoo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kitu gani unakisema? Ukija kwangu mimi kama mchungaji nitakwambia uwezo wangu Bwana una mipaka. Uwezo wangu mimi ni kukusaidia shilingi 10,000 tu. Uwezo wangu mimi ni kukusaidia kukupa neno tu la kukutia moyo. Ndio uwezo wangu unapoishia, kwa sababu mimi ni mwanadamu, sina uwezo wa kutatua matatizo yako. Hata mimi unayenijia ninayo ya kwangu yanayonisibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini huyu mwanaume Yesu Kristo ambaye ndiye Mungu mwenyewe anadeclare kwa ujasiri, anasema njoo kwangu. Hakusema ni mzigo wa namna gani. Ninataka uikamate hii moyoni mwako. Hakusema ni mzigo wa namna gani. Una poor performance darasani, huo ni mzigo unakunyima usingizi. Huna fedha ya kufanya jambo unalotaka kulifanya, huo ni mzigo unakunyima usingizi. Huna kazi ambayo unatamani kuipata, huo ni mzigo unaokupa usingizi. Kwa hiyo Yesu hakusema ni mzigo wa namna gani, kwa sababu alijua uwezo alio nao. Ana uwezo wa kubeba mizigo ya watu wote, lakini ni wale tu wanaomwendea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo anaposema njooni kwangu, inamaanisha usipoenda kwa Yesu Kristo, hiyo mizigo ulio nayo hana namna ya kuweza kukusaidia. Kanuni na sheria aliyoiweka ya kukusaidia ni ya wewe kwenda kwako na kwenda kwake na mizigo ulio nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa unaweza ukasema mbona mimi nimekuja kanisani, nimeenda kwa Yesu, lakini mizigo yangu bado niko nayo. Umeenda kanisani kwa namna gani? Umeenda kwa Yesu kwa namna gani? Yesu anatoa mwaliko specific kwa mtu mwenye mzigo. Sasa kuna mwingine, kwa mfano, hebu jiulize tu hata wewe, wakati unatoka nyumbani kwako unakuja kanisani, ulitoka ukiwa una mzigo gani moyoni mwako ambao unatamani Yesu Kristo ajibu katika ibada ya siku ya leo? Ulitoka ukiwa na mzigo gani? Ulikuja kama ilivyo desturi ya wengine kukusanyika, ya kwamba usipokuja ni kweli mchungaji nitakutafuta, maana ndio kazi ya ulezi. Nitakutafuta mtumishi wa Mungu, sijakuona ibadani, shida ni nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Nisipokutafuta ni sawa na baba ambaye ana watoto nyumbani, alafu kuna watoto hawajalala ndani, alafu anachukulia poa tu, anasema yatajijua yenyewe. Huyo sio baba mwenye akili timamu. Kwa hiyo ninakutafuta kwa sababu ni baba mwenye akili timamu. Ninatamani kujua kwamba huyu mtoto amelala wapi leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini umekuja kanisani kwa sababu gani? Umekuja kanisani ukiwa na mzigo gani? Sasa hao ndio ambao Yesu Kristo anawatua mizigo. Watu ambao wameamka, wamekaa usiku kucha, wamekesha, wanaanza juu ya jambo fulani, alafu akasema katika hili jambo ninamwendea Yesu Kristo leo. Katika ibada ya siku ya leo ninatamani Yesu akakutane na hili jambo. Katika ibada ya siku ya leo ninatamani Mungu nisitoke uweponi mwako bila kupata haya majibu. Nani aliyekuja na moyo wa namna hii? Alikuwepo kiongozi mmoja, alikuwa anaitwa nani yule bwana? Alimfuata Yesu alipokuwa akifundisha kando kando ya ziwa. Wakati anaendelea kufundisha pale, Yesu akamfuata, alikuwa anaitwa Jairo. Akamfuata Yesu wakati akiendelea kufundisha, akamwambia Yesu, ninakuomba, binti yangu yuko nyumbani karibu na kufa, Kwangu anataka kufa, ninakuomba twende ukanisaidie, binti yangu anakaribia kufa. Yule baba akawa akimbembeleza na kumsihi Yesu. Yesu akawaacha makutano, akaenda nyumbani kwa Jairus kumponya yule mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ni wangapi tunakuja kanisani hatujalenga shabaha ya kwamba Jumapili hii ya leo ninayoenda kanisani ninatamani kuona Mungu anafanya kitu fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Nje ya kufanya namna hiyo utakuwa ni church goer. Yaani unaenda unarudi, unaenda unarudi, utaimba, utasifu, utahudumu kwa namna unavyohudumu. Lakini Yesu Kristo amesimama, anaendelea kutoa mwaliko, anasema njooni kwangu. Tunamwendea kwa namna gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Tunamwendea tukiwa tumelenga kumweleza ya kwamba Yesu Kristo, kuna shida hii katika moyo wangu, kuna hili jambo linanisibu katika maisha yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukifanya kwa namna hiyo, ibada yako itakuwa ya tofauti, ibada ya mahali hapa itakuwa ya tofauti, kwa sababu kila mtu atakuwa anakuja tayari yuko connected na Roho Mtakatifu. Atakuja nyumbani mwa Mungu tayari Mungu ana majibu ya maswali yaliyo nayo. Kwa hiyo tukisema tuanze kuabudu, tukianza kumwabudu Mungu, Mungu anashuka kumhudumia kila mmoja sawasawa na haja aliyonayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa nini nataka nikufundishe hili somo? Ninataka nikufundishe ili tuende kwenye viwango vingine tena vya kumwona Mungu katika maisha yetu, ili tuende kwenye viwango vingine vya kuwa na shuhuda za kumshuhudia Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusipofanya namna hiyo, tutakuwa na zile shuhuda za kila siku, shuhuda zile za kawaida kama za watu wengine. Lakini ukiwa unakuja ukiwa na target ya kwamba ninatamani Mungu uniondolee mzigo, ninatamani Bwana uniondolee mzigo, ukija na moyo wa namna hiyo, umejiandaa kutoka nyumbani, uwe na uhakika Mungu anaenda kukutana na wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimesema namna ya kuvuta muujiza wako, jinsi ya kupata muujiza wako. Unaupataje? Unaupata muujiza wako kwa kwenda mbele za Mungu ukiwa na hoja ambayo iko very specific. Yaani una hoja maalum ambayo unaiona kabisa, huu ndio mtihani nilionao sasa. Hii ndio hoja maalum nilionayo wakati huo sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua kuna wakati tukisema njoo eleza shida yako, unaweza ukanieleza shida yako lakini usieleze ile shida halisi ulionayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa mfano nichukulie, nitoe mfano huu. Naweza nikasema jamani, ambao wana shida njoo, ukatoka mbele. Alafu nikaja nikakuuliza una shida gani? Ukasema bwana, mimi nina shida kwenye ndoa yangu, hakuna amani, ninaomba Mungu anipe amani. Sawa eh? Lakini shida kiini halisi cha kukosa amani ukakificha moyoni mwako, na unakifahamu, unakijua, ukakificha moyoni mwako. Na ni hekima kabisa, huwezi ukaiongea hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Nichukulie mfano, kwa mfano nikawa nakosa amani katika ndoa yangu. Sisi ambao tuko kwenye ndoa, labda simridhishi mke wangu, siwezi nikaisema hapa madhabahuni kwamba jamani, mniombee nina shida fulani. Nitakuja tu nitasema nina shida ya kukosa amani katika ndoa yangu, katika familia yangu hatuna amani. Lakini shida gani hasa ambayo inanisibu? Sasa Yesu ndo anaitaka hiyo ambayo huwezi ukamweleza mwanadamu, anataka hiyo ndio ichukue umweleze yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unamweleza kwa namna gani? Sio kwa kuja hapa mbele na kuanza kusema ya kwamba mimi nina shida ya namna fulani. Mungu anautazama moyo ulio nao. Mungu anasikia sauti inayotoka kwenye moyo wako kuliko sauti inayotoka kwenye kinywa chako. Kwa hiyo utakapokusudia moyoni mwako ya kwamba leo ninaenda ibadani, nina shida ya namna fulani, ninakuomba Mungu kaniguse kwenye hii shida, tegemea kukutana na muujiza ulio nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo usije mbele za Mungu ukaja tu kama wanavyokuja wengine, kama walivyomwendea Yesu Kristo watu wengine wakawa wakisikiliza na kustaajabia hekima zake, wakasahau kuwa wanayo mizigo nyumbani mwao na kuna ndugu zao wanakufa na hawajamweleza Yesu Kristo. Jairus akatumia ile fursa. Bwana Yesu atusaidie sana. Jairus akatumia ile fursa ya kumweleza Yesu shida aliyo nayo. Anamwambia binti yangu yuko nyumbani anakaribia kufa, ninaomba twende nyumbani, twende. Anampeleka kwenye kiini cha shida. Wengine walisema sema neno, lakini huyu akasema no, ninaomba twende nyumbani kwangu, binti yangu anataka kufa. Sasa una mzigo wa namna gani? Jairus alikuwa na mzigo na binti yake. Wewe unao mzigo wa namna gani?
Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tunamuona yule mama pia katika huu msafara, wakati Jairus amemfuata Yesu kumweleza kwamba anahitaji aende nyumbani kwake kumponya yule binti yake. Maandiko yanatuambia kulikuwa kuna mama aliyekuwa akitokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Alimaliza mali zake zote, akawa ametengwa na jamii, hakupata solution ya namna yoyote ya shida yake. Maandiko yanasema wakati Jairus anaongozana na Yesu kwenda nyumbani kwake, yule mama akakusudia moyoni mwake akasema, nitajipenyeza kwa siri, nitaenda nitashika pindo la vazi lake, nitakapolishika nitapokea uponyaji. Hii chemchemi inayobubujika ya damu itaenda kukatika. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo alimwendea Yesu kwa namna ya tofauti. Na ndio maana wanafunzi, Yesu alipoguswa na yule mama akawaambia wanafunzi, akageuka akawaambia watu, ni nani aliyenigusa? Wanafunzi wakamshangaa, akasema watu wote hawa Yesu wanakugusa, alafu unatuuliza nani aliyekugusa? Watu wote hawa. Akasema no, kuna mtu aliyenigusa kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu aliyenigusa kwa namna ya tofauti. Yaani inamaanisha wengine walienda kumgusa. Unajua kuna wengine wanasemaga, wakati fulani nilipopata nafasi ya kukutana na Rais Kikwete, tuliposhikana mikono na kusalimiana, watu wakawa wanasema, wanatumia message, anambia usinawe huo mkono bwana, usinawe huo mkono, umechukua bahati hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuna wengine anataka tu akagusane na mtu, yani ile kama vile bwana nimeshikana mkono na Magufuli. Oh. Kwa heri. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimeshikana mkono na kiongozi fulani. Sasa anaenda akamshika mkono ili tu kupata umaarufu. Hata mimi nilikaa karibu na Yesu. Yaani wakati pale anafundisha pale, mimi nilikuwa hukuniona. Ingekuwa ni siku hizi selfies ingekuwa zinapigwa za kutosha. Yaani unaenda karibu na Yesu unajipitisha, afu mzee cha, alafu unairusha Facebook, unairusha WhatsApp. Kwa sababu gani? Umekaa karibu na Yesu. Lakini kuna mtu ambaye hata nafasi ya kukaa karibu na Yesu alitafuta kwa bidii, akasema nitajipenyeza kwa siri, nitaenda niliguse pindo la vazi la Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Umekujaje kanisani? Umekujaje? Bwana Yesu atusaidie sana. Umekuja, umeongozana na Yesu Kristo mpaka nyumbani kwa Jairus, amemfufua mtu na wewe mwenyewe umekuwa ni shahidi, lakini yako mambo katika maisha yako ambayo yamekufa, wala hustuki kusema ya kwamba na mimi nimkamate Yesu nimpeleke nyumbani kwangu akatende huu muujiza, wala hushtuki, unaona ni kawaida kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimebarikiwa na mtumishi wa Mungu pale Shemas, akasema aliposikia mchungaji ameshuhudia na yeye akaanza kumlingana Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivyo ndivyo tunavyopaswa kuwa watumishi wa Mungu. Unapopokea ujumbe kutoka kwa Mungu, unatakiwa kuhakikisha ya kwamba unatafuta namna ya kuweza kujiconnect nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hawa watu wamekuwa wakiongozana na Yesu, wamekuwa wakizungumza na Yesu. Kuna wakati fulani walimwambia nani, walimfuata Yesu akamwambia, Bwana turuhusu twende tukawazike ndugu yetu. Sawa? Kuna watu walifiwa na ndugu zao, ambia turuhusu twende tukawazike. Yesu akamwambia waache wafu wazike wafu wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini mimi nikijifunza pale, ninaona huyu mtu alikosea. Huyu mtu alishuhudia Yesu akifufua watu. Lakini leo hii ndugu yake anakufa, anasema niruhusu niende nikamzike. Nikasema ni Wakristo wangapi ambao wanakubaliana na matokeo kirahisi namna hiyo na kwenda kuzika watu wao, na kwenda kuzika maisha yao, na kuzika vitu ambavyo Mungu ameviachia maishani mwao. Ni wangapi wako na Yesu Kristo, badala ya kumwambia Yesu kuna mtu ndugu yangu amekufa, naomba uje umfufue, wanamwambia niruhusu niende nikawazike. Ni wangapi? Kiwezekana na wewe ni mmoja wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Yesu Kristo anasema njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Namna gani unavuta muujiza wako? Ni kwa kumwendea Yesu ukiwa umelenga shabaha. Tayari umeshasikia matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya. Tayari unazo shuhuda za miujiza ambayo Mungu ameitenda. Lakini wewe bado hiyo shida imekaa katika maisha yako. Umemwendea Yesu kwa namna gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaweza nikakuombea mimi kama mchungaji, ni kweli. Ninaweza nikafunga na wewe nikakesha na wewe. Lakini kama hujakusudia kumwendea Yesu specifically juu ya hilo jambo, huwezi ukatoka katika hilo tatizo. Bwana Yesu atusaidie sana. Huwezi ukatoka kwenye hilo tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa ni kwa nini tunajifunza hili somo? Nilikuwa namuuliza Mungu, nisikilize vizuri. Nilikuwa nikimuuliza Mungu ya kwamba okay, sasa ndo umetuita kazini, ndio tayari umetupa kazi ya kufanya, na sitamani kufanya kazi isiyo na matokeo, sitamani kufanya kazi isiyo na matunda, kazi ambayo kesho nitasema nilifanya 1, 2, 3, 4, 5. Sitamani kufanya kazi ya namna hiyo ambayo nitakosa kitu cha kusema mbele zako Mungu. Umeniita kufanya nini? Na majira haya natakiwa kufanya nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Maana ni rahisi kukifurahia cheo. Watu wanagombana, wanalogana, wanatafuta uchungaji, si ndio? Wanalogana, wanatafuta uchungaji, lakini ukiupata unaufanyia nini? Unataka kupakwa mafuta ili uyafanyie nini? Unatafuta nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Nikasema Mungu, sikuwahi kukuomba kuwa mchungaji, wala sikuwahi kutamani wala kutafuta hii position, lakini umenitoa mahali ulikonitoa, umenipa neema ya kusimama kwenye nafasi ambayo kuna watu wanathubutu hata kutoa rushwa ili kupata hiyo nafasi. Sasa umeniita ili nifanye nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua hamna kitu kibaya kama kuajiriwa katika ofisi alafu ofisi haioni matokeo ya kitu alichokupa. Ni kitu kibaya sana. Na katika mashirika au ofisi unafukuzwa, watakupa target, hujafikia kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, hufai, tunahitaji kumleta mtu mwingine ambaye anafaa kwenye hiyo nafasi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa alikuwa ni maswali yangu mimi binafsi nikimuuliza Mungu ya kwamba Mungu umeniita kufanya nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akasema na mimi. Mungu akasema na mimi. Akanionyesha nimeenda nyumbani kwa mtu mmoja, nikakuta kuna majani ya kutosha, kuna vichaka vimeota kupita kawaida, na yule mtu amejitahidi kwa nguvu zake zote kuweza kufyeka lile pori, lakini hajapata namna ya kuweza kulimaliza. Kila king'oa kisiki hiki kimeota kingine, kimeota kingine, kimeota kingine. Nilipofika akaniambia, yani nimefanya hii kazi ya kung'oa hivi visiki, ya kusafisha hili eneo, lakini nimefika point siwezi tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Mungu akaniambia hii ndio kazi niliyokuitia ya kuhakikisha hivi visiki kwenye shamba la huyu mtu vimeisha, na mahali hapa pamekuwa ni peupe, hata watu wana uwezo wa kukaa na kufurahi katika hilo eneo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa nini ninakuambia? Kwa sababu nimeitwa kutumika mbele zako. Mzee hapo wakati anatukabidhi akasema hakuna mchungaji kama hakuna watu, si ndio? Inamaanisha mimi ni mchungaji kwa sababu wewe upo. Sawa eh? Kama mimi ni mchungaji kwa sababu wewe upo, natakiwa kuleta matokeo gani kwako? Kazi Mungu aliyonipa ni ya kuhakikisha kila kisiki kwenye maisha yako kinang'oka. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kama ni Mungu aliyenipa, mimi sina kazi ya kufanya. Mimi ni kuwajibika kwenye kile Mungu anachoniambia. Nikiwajibika kwenye kile Mungu anachoniambia, ni kazi ya Mungu kuagiza malaika zake kusafisha hilo shamba, maana hata mimi siwezi kulifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Mungu aliyeniita na kuniweka mbele yako katika majira haya nilionayo, ndiye atakayeenda kung'oa kila kisiki katika maisha yako.
Amina.
Sasa anaking'oaje iko kisiki? Anatoa mwaliko, anasema njooni kwangu. Na ndio akaniuliza, wanakujaje kanisani? Wanakujaje kanisani? Sawa, mimi mchungaji nimekubali, nimekuja mbele za Mungu, nimefanya maombi, nimefunga, nimeomba, alafu nimekuja nimetulia. Kama Yesu alivyokubali kuiacha mbingu, akajidhiki, akashuka duniani, akaja akatulia katikati ya wanadamu, alafu watu wanafanya selfie naye, chap, anarusha WhatsApp, nilikuwa leo na Yesu. Lakini kuna mtu ambaye anatambua thamani ya Kristo, anamtafuta kwa bidii katikati ya watu, wala haoni aibu, anamtafuta kwa bidii na kumweleza shida aliyo nayo. Mungu akaniambia, huyo ndiye ninayemtafuta, huyo ndiye ambaye utang'oa visiki katika hilo shamba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ninakwambia hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu sio mimi ambaye nitaenda kung'oa visiki, isipokuwa ni Mungu mwenyewe atakayeng'oa visiki. Na ndio maana ametoa mwaliko ya kwamba unapokuja kwake, njoo ukiwa na moyo wa kutafuta kitu unachokitaka.
Atusaidie sana. Ikiwa Mungu amekupa kila kitu unaona ni amani, utafananishwa na ule mji ambao ulikuwa ni mji wa Hai, utafananishwa na ule mji ambao wale watu walikaa na kustarehe wakaona kuna amani, wakastarehe wakawa wakifanya maisha yao vizuri kabisa, alafu ghafla uvamizi ukaja. Hakuna mtu wa kukumbuka panga liko wapi, hakuna mtu wa kukumbuka mshale uko wapi. Wakavamiwa, wakapigwa, wakachukuliwa mateka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukijiona kwamba mbona kama vile nimefika, mbona kama vile nimetulia, sina kitu cha kuweza kupeleka mbele za Mungu, uwe na uhakika huko kwenye hatari kubwa kuwahi kutokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nimehitaji siku ya leo, na Mungu ametamani siku ya leo abadilishe ibada zako. Hebu sema, abadilishe ibada zangu. Mungu anataka abadilishe ibada zako. Anatamani unapokuja mbele zake uje ukiwa una jambo ambalo unataka alifanye, ili apate uhalali wa kulifanya. Maana usipomwendea hapati uhalali wa kulifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mtengenezee Yesu Kristo nafasi, mtengenezee Yesu Kristo uhalali wa kufanya kitu kwenye maisha yako. Ukishamtengenezea huo uhalali wa kufanya, wewe usianze kuhangaika anafanya kwa namna gani. Yeye ndiye anayefanya. Yesu ndiye aliyetoa wito, yeye ndo anayefanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tengeneza uhalali wa Yesu Kristo kushughulika na hilo jambo. Tengeneza uhalali. Na tayari ibada zako zikiwa za namna hiyo, uwe na uhakika kila itwapo leo utakuwa na shuhuda mpya. Bwana Yesu atusaidie sana. Wala hatutahitaji matangazo mengi sana ya kuweza kututangaza. Yaani zile shuhuda watu watakufuata, watasimulia, watasema aisee, mbona tulikuwa tunakuona wewe ni kiwete, lakini leo tunakuona unatembea. Umewezaje kutembea? Utawaambia aisee, Yesu Kristo ninayemwabudu ndiye aliyenifanya niwe namna hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Yule kipofu alipoponywa, walipoanza kumsonga Mafarisayo, wakamuuliza haya maswali ya kwamba tueleze ni nini kilichotokea. Akaambia, ninachojua nilikuwa kipofu, sasa hivi ninaona. Aliyenifanyia haya mimi sijui ana nafasi gani, lakini ninachojua nilikuwa kipofu ninaona. Tayari habari za Yesu zikaanza kuenea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukapata tabu ya kuweza kutangaza jina la Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu waliotakiwa watangaze habari za Yesu Kristo wamekaa wametulia, hawamtumii huyu Yesu ili atende kitu kwao, ili Yesu aweze kutukuzwa maishani mwao. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunatamani kuona matendo makuu ya Mungu yanatokea katika maisha yetu. Tunatamani kuona maisha ya watu yakibadilika kila itwapo leo. Tunatamani kuona watu wakiwa wamejaa utajiri na heshima. Tunatamani kuona watu wakiwa wamejazwa kwa vipawa vya kila namna. Tunatamani kuona watoto wetu wakisoma, wakifika kwenye level za mwisho za elimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hatuwezi kufanya namna hiyo kama hatumwendei Yesu na jambo husika linalotusibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unahitaji Mungu atende muujiza katika maisha yako. Badilisha namna unavyomwendea. Hata katika maombi unayoomba, usikubali kuomba maombi yale ya uniform. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa kuwa umetuwezesha. Tunalibariki jina lako. Pokea sifa Mungu wetu. Pokea heshima ya Bwana. Rapo shakanda rabasika. Asante Mungu wetu. Asante Mungu wetu. Kwa jina la Yesu. Amen. Mungu anapokea sifa. Mungu anapokea utukufu. Ni kweli kabisa Mungu anasifiwa, anapokea sifa na utukufu. Alafu wewe kwako nini kinachotokea? Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema njooni kwangu. Njooni kwangu. Ni mwito Yesu Kristo anatoa. Nimesema hajasema ni mzigo wa namna gani. Kwa hiyo kila mzigo ulio nao njoo nao kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya kwanza mstari ule wa 7, maandiko matakatifu yanasema Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Bwana Yesu atusaidie sana. Taparudia kupasoma tena. Maandiko yanasema Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yake ni nini? Wakati wa taabu yako ukimkimbilia Mungu, Mungu anakujua. Mungu anakujua. Kwa hiyo anasema wao wanaomkimbilia Mungu anawajua, anawafahamu. Hakuna mtu ambaye anamkimbilia Mungu alafu Mungu asimfahamu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ile mizigo ulio nayo ndio taabu ulio nayo, lakini Mungu anasema yeye ni ngome kwa wale wanaomkimbilia. Ngome maana yake ni nini? Yaani ni kama vile tufanye hili jengo hili tulimezungushwa ukuta kila pande, na hii ndio ngome sasa, yaani imezungushiwa ukuta kila pande. Kwa hiyo watu wanaokimbia na kuja kwenye hii ngome, inamaanisha wameingia katika nyumba iliyo salama. Kama nje kulikuwa kuna fisi, kuna simba, kuna chui, atabaki nje akitoa sauti zake, atabaki nje akitoa udende, akikutamani aweze kukuvamia na kukula. Lakini kwa sababu umemkimbilia Mungu, umeingia ndani ya hiyo ngome, Mungu anasema anakujua. Inamaanisha ukiingia kwenye hiyo ngome unakaa salama. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa anasema anawajua wale wanaomkimbilia. Wanamkimbilia kwa namna gani? Wanamkimbilia kwa kumweleza Mungu, tuna haja hii, taabu yangu Mungu ni hii hapa. Bwana Yesu atusaidie. Nikualike mtumishi wa Mungu, hii dunia imejaa shida, hii dunia imejaa dhiki, hii dunia imejaa mambo magumu. Wakati mwingine tukikaa, kila mtu ana stori yake ngumu kupita kawaida. Akianza kueleza unaweza ukaanza kutoa na machozi, lakini unamueleza nani? Unaipeleka kwa nani? Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anasema ya kwamba yeye ni ngome. Mstari ule wa 7 anasema Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua wamkimbiliao. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma tena Nahumu hiyo hiyo sura hiyo hiyo ya kwanza mstari ule wa 9 pale. Mstari wa 9 maandiko matakatifu yanasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso. Mateso hayatainuka mara ya pili. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Hapa Nabii Nahumu alikuwa akizungumza na taifa la Yuda au kabila la Yuda baada ya kuwa limepita kwenye misukosuko, limepita kwenye mateso, limetekwa na utawala wa Ninawi, limeteswa na kuumizwa sana. Hapa ndipo Nabii Nahumu akawa akitoa huu nabii. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema, mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini? Hayo mateso ulio nayo Mungu amekusudia na ameapa kuyakomesha kabisa. Lakini anayakomeshaje? Kwa wale wanaomwendea, kwa wale wanaomkimbilia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kama una mateso ya namna yoyote ile, mkimbilie Yesu Kristo, mkimbilie Bwana. Mstari wa 13 maandiko yanasema, na sasa nitakuvunjia nira yake, nami nitakupasulia mafungo yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Atavunja nira za adui, zile ambazo zimekuwa zikikutesa. Bwana Yesu atusaidie sana. Atayavunja na yale mafungo ambayo yalikuwa yamekufunga. Watumishi wa Mungu, maisha yetu kuna mahali pengi tunatembea tukiwa tumefungwa pasipo sisi kujua. Kuna mahali pengi tunatembea tukiwa ni mateka pasipo sisi kujua. Lakini Mungu anasema kwa wale wanaomwendea, kwa wale wanaomkimbilia anawajua. Watakapomkimbilia, watakapoisikia ile sauti ya njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, watakapomwendea kwa kumaanisha, kwa kupeleka shida zao, Mungu anasema atavunja hizo nira zilizowafunga, atavunja hayo mapingo katika maisha yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Amekwisha kukatiliwa mbali. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni miguu yake aletaye habari njema. Habari njema anayoileta ni ipi? Anasema njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Huo ndio wito ambao Yesu ametuletea. Na lengo kubwa anatamani tuanze kuvuta miujiza yetu, tuanze kuvuta baraka zetu. Tunazivuta kwa namna gani? Kwa kubadilisha mfumo wa ibada zetu, kwa kubadilisha mfumo wa maombi yetu. Tunapomwendea tusiende na maombi general, nenda na maombi ambayo yako specific. Usiende na maombi ya jumla jumla, kwamba Mungu gusa, Mungu bariki, Mungu okoa, Mungu ponya. Okay, sawa, ni maombi, lakini nakualika, peleka maombi maalum mbele za Mungu. Ni kweli, omba maombi yote, yeye achoki kusikia, lakini anaangalia mzigo. Na nitaujuaje mzigo wako? Nitaujua katika maneno yako. Ukitaka kujua mtu ana shida gani, kaa naye kwa muda wa wiki nzima mfululizo, piga naye story.
Katika hayo atakayokuwa akiyaongea, kitu ambacho kiko kwenye kilindi cha moyo wake atakizungumza mara nyingi kuliko vitu vingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu ambacho kinamtaabisha atakizungumza mara nyingi, hata kama alikuwa hataki kukuambia. Wewe spend time tu ya kukaa naye, kaa naye asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka wiki nzima. Automatically ukijumlisha maneno aliyoongea utaikuta habari yake pale kwamba huyu mtu ana shida ya namna fulani. Sasa Mungu ndivyo anavyotaka tunapokuja imani mwake tuje na maombi yetu maalum kwamba Mungu, sasa hivi shida hii ikiisha iweke kapuni, chukua nyingine. Mungu, sasa hivi shida hii ikiisha, chukua kapuni, weka kapuni, beba nyingine, mpaka Mungu atakapofanya imara agano lake aliloliweka kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi tusimame sasa. Tunaingia mwezi wa sita, si ndio? Ukisoma pale Habakuki sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, tunaona Habakuki anamwambia Mungu, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza rehema, kumbuka rehema, akimsihi Mungu juu ya mambo mbalimbali. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuko tunaenda kuingia katikati ya mwaka huu wa 2021. Yako mambo mengi ambayo tungetamani kuona Mungu anayafanya mapema kabisa, sio ayafanye mwishoni. Tunatamani kuyaona anayafanya mapema. Kila mtu anatamani kuona Mungu, natamani kuona unafanya jambo fulani, natamani kuona unafanya jambo fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila mmoja analo jambo ambalo Mungu ameliachilia moyoni mwake na anatamani kuona linatimia. Sasa natamani huu mwezi wote huu wa sita uwe ni mwezi wa maombi. Sasa ni wewe, kutokana na uzito wa tatizo ulilonalo, mzito wa jambo ambalo unatamani lifanyike, utachagua staili ya kumwomba Mungu. Utaomba kwa kufunga na kuomba, utaomba kwa kufanya jambo fulani, kama vile ambavyo mzigo uko ndani yako. Maana tunapomwendea Yesu, kila mtu anamwendea na mzigo wake. Ukiona kamzigo kako una uwezo wa kukabeba siku zote za maisha yako, basi usimsumbue Yesu, usikatishe safari ya Jairos. Mwache Jairos aende na Yesu akafufue mtu, alafu endelea kukabeba kashida kako mpaka utakapokufa. Lakini ukiona ya kwamba tatizo ulilonalo hautamani liendelee kuvuka mwaka, hautamani liendelee kubaki maishani mwako, basi Mungu wa mbinguni akakuongoze, alafu chukua mzigo wa kumwendea Mungu kwa maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaenda kumwambia Mungu ya kwamba Mungu, katikati ya mwaka tunaomba ukatende mambo yale ambayo tunatamani kuona yanatokea. Mimi sijui unatamani nini, lakini mimi na familia yangu, yako mambo tunayotamani kuona yanafanyika. Yako mambo ambayo tukikaa kwa akili zetu wala hatuoni tunaanzia wapi, lakini tunamwamini Mungu ya kwamba picha aliyoiweka ndani yetu lazima itokee. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni lazima itokee. Hakuna kitu cha kuweza kuzuia. Kinachoweza kuzuia ni uvivu wa kwetu sisi kumwendea Yesu na shida tulizo nazo. Wakati unavyokuwa mvivu kumsogelea Mungu, ndivyo mambo yako yanavyoendelea kuchelewa kuondoka maishani mwako. Wakati utakavyoendelea kuwa na bidii ya kumtafuta Yesu, ndivyo mambo yako yatakavyokuwa yakipanguka maishani mwako. Wala hakuna uchawi hapo, wala hakuna formula yoyote nje na hapo. Utakapojibidiisha kumtafuta Mungu kwa bidii, maandiko yanasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Yakashuke na kuvunja kila vifungo. Yaani wakati mwingine ukikaa ukitulia tu namna hii, hebu wewe chokoza tu mbingu, sema tu naachilia majeshi ya malaika wa Bwana yakashuke na kuvunja kila vifungo. Wewe unahitaji kujua wakati mwingine unafungwa na vifungo gani, lakini Mungu anajua vifungo ambavyo vimekufunga na malaika zake wanatambua vifungo vilivyokufunga. Kwa hiyo ukigeuka tu usiku umelala, ukigeuka tu namna hii, umetoka usingizini, mwambie Mungu, ninaagiza jeshi la malaika zako wakashuke na kuvunja kila vifungo, wakavunje kila nira. Kwa unaweza ukawa unatembea kwenye kifungo pasipo kujua, isipokuwa ishara ya kutembea katika kifungo pasipo kujua unaweza ikatokea na wewe usijue. Unaona unapiga mark time, uko pale pale, uko pale pale, kila unachokifanya kinakwama. Nikamwona mtu mmoja, Mungu akanionyesha anaumwa, amelazwa hospitalini, yuko na hali mbaya kabisa, karibu na kufa. Alafu akatokea mtumishi wa Mungu mmoja, akawa tuko, yani katokea ghafla kwenye ile njia ninayopita, alafu akaanza kuniambia, unajua bwana, yani sisi ni watumishi wa Mungu, lakini unaona kuugua ni kawaida. Si unaona yule mtumishi wa Mungu pale amelala, anaumwa, hawezi kabisa. Sio kwamba Sio mtumishi wa Mungu, lakini ni mtumishi wa Mungu, lakini Mungu karuhusu augue namna ile, na ikiwezekana anaweza akafa kabisa, maana Mungu karuhusu. Roho Mtakatifu akaniambia no, huyo sio Mungu aliyeruhusu, sio Mungu aliyeruhusu huyo mtu aumwe. Unatakiwa kuhakikisha unavunja hivyo vifungo vya magonjwa.